Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana na nitumie fursa hii kumpongeza sana ndugu yetu Kaniki kwa michezo hii iliyofana sana, hongereni sana. Pili, niwapongeze timu zote zilizoshiriki, timu zote zilizoshindana na washindi waliopatikana, hongereni sana. Kuna timu hapa zilileta ndondo mpaka wachezaji wa Premier League na zilipigwa, kuonyesha kwamba wachezaji wa jimbo la Ukonga wenyewe wazao wa mpira wanaujua. Na mimi naamini show iliyoonyeshwa kwenye nusu fainali na hii fainali haitoishia hapa, hata wakati mwingine. Na mimi naamini mashindano haya yataendelea, na Kaniki nikuthibitishie, utapoita mashindano kama haya na mimi nitaendelea kuweka mkono wangu kufadhili. Na hapa kuna mdogo wangu amekuja anaitwa Patrick, alikuwa anataka aongeze mkono kwenye zawadi, nikamwambia usio na wasiwasi, mashindano kama haya yanaendelea tena mwakani. Kwa tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kuziunga mkono timu zetu, na hata mwakani tena, hata mtu hapa alete ndondo ya Premier League tutampiga, kuonyesha kwamba vijana wa Ukonga mpira wanaujua na mpira wanaucheza. Lakini kwa kuwa tumekusanyika hapa, wananchi wa jimbo la Ukonga, wananchi wa kata ya Chanika na Zingiziwa, yako maneno nitayasema ya kimaendeleo. Mwisho wa lami ya zamani sio mwisho wa lami ya leo. Leo Gongo la Mboto, Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 231, zinajengwa barabara ya njia 6, barabara ya njia 4 za magari ya kawaida na njia 2 za mabasi ya mwendo kasi. Piga makofi mingi sana kwa Dr. Samia. Tunategemea miaka 5, miaka 10, miaka 10, 15 baadaye Chanika hapa na kwenyewe kuwe na barabara ya njia 6. Kwa sisi viongozi wa leo lazima tujenge mazingira ya Chanika ya kesho. Miaka 10 iliyopita wakati mimi nimewaomba KOICA kujenga hospitali, nilipopata msaada wa hospitali ya mama na mtoto, sikuipeleka Gongo la Mboto, nilileta nguvu kazi Chanika. Leo Chanika hospitali ile wanajifungua kina mama mpaka 65 kwa siku. Hospitali ile isingekuwepo, kina mama walikuwa wanahangaika kwenda Amana, kwenda Kisarawe, lakini leo wanapata huduma za uzazi hapa Chanika. Leo hospitali ile tumejenga chumba cha kuhifadhia maiti. Juzi amekuja dada yangu Ummy Mwalimu, itajengwa wodi ya wanaume, itajengwa wodi ya wanawake, itajengwa wodi ya watoto, na ndani ya kipindi hiki hiki cha kwanza Dr. Samia, ile itakuwa ni hospitali kubwa kabisa, hospitali ya nguvu kazi Chanika. Leo kupitia serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia halmashauri ya jiji ambayo Chanika wakati mimi ni meya wa halmashauri, diwani wakati ya Chanika alikuwa Mpate. Leo diwani wa Chanika ni naibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Halmashauri niliyoiacha mimi inakusanya bilioni 32, leo inakusanya shilingi bilioni 120, na wanajipanga kukusanya mapato ya ndani shilingi bilioni 150. Pesa hizi zinatumika kwa maendeleo ya watu wa jimbo la Ukonga, inatumika kwa maendeleo ya watu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na inatumika kwa maendeleo ya watu wa kata ya Chanika na Zingiziwa. Ndio maana zimetengwa fedha kwa ujenzi wa soko kubwa la kisasa. Mimi nikiwa meya, Chanika ilikuwa moja. Mpate akiwa diwani, Chanika ilikuwa moja. Leo Chanika ina kata 2. Miaka 5 10 baadaye Chanika itakuwa na kata 4 mpaka 5. Lakini sisi tunaangalia maendeleo ya watu wote. Leo hapa Zingiziwa tunalo soko hili. Soko hili linahudumia wakazi wa maeneo ya jirani. Lakini tunaenda kujenga soko kubwa na la kisasa pale Chanika Center. Soko lile sio soko la Chanika wala sio soko la Zingiziwa, sio soko la Ukonga wala sio soko la Ilala. Ni soko la wafanyabiashara wote. Ni soko ambalo wananchi wa Homboza Kisarawe watapata huduma. Ni soko ambalo wananchi wa Msongola watapata huduma. Ni soko ambalo wananchi wa Mkuranga watapata huduma. Tunaenda kujenga soko ambalo Miaka 10, 20, 30, 50 ijayo watakuja watoto na wajukuu zetu, watasema hapa kulikuwa na viongozi. Wakati watu wanajenga soko la Kariakoo hawakujua litakuwa vile leo. Wakati watu wanajenga soko la Ilala hawakuangalia kata ya Ilala. Leo ukienda pale Ilala wanaofanya biashara sio wananchi wa eneo la Ilala, sio wananchi wa diwani Kimji, sio wafanyabiashara wa soko la Ilala. Wako watu wanakaa Chanika na Zingiziwa wanafanya biashara pale Ilala, wako wananchi wa Chanika na Zingiziwa wanaenda kupata huduma pale Ilala. Tunapoenda kujenga hospitali ya nguvu kazi, sio kina mama wanaenda kujifungua pale ni wakata hii ya Chanika. Wako waomboza Kisarawe, wako wa Msongola, wako wa Buyuni, wako wa Majohe, wako wa mkoa wa Pwani, wanakuja pale kwa sababu ya huduma bora zinazofanyika pale. Kwa mimi nilivyokuwa diwani wa Gongo la Mboto, wakati naleta ile hospitali hapa Chanika, sikuileta kwa sababu ya wapiga kura wa kata ya Gongo la Mboto. Niliileta kwa sababu ya maendeleo ya wananchi wa eneo zima la jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Na siku moja hospitali hii inaweza ikateuliwa ikawa hospitali kubwa ya ugonjwa mmojawapo wa kitaifa, na wananchi wote Tanzania wakaja kutibiwa hapa. Moja kwa moja ni maendeleo ya wananchi wanaozunguka. Kwa soko ambalo tunaenda kulijenga hapa ni soko ambalo hata siku Dr. Samia anapita hapa anaweza kuweka jiwe la msingi. Soko kubwa la kisasa, na wale wafanyabiashara masokoni wanafahamu soko likishakuwa kubwa linaweza likateuliwa likawa ni soko la bidhaa moja, kama ilivyokuwa ndizi zinaenda pale Urafiki, la vitunguu vinaenda sehemu nyingine. Kuna bidhaa inaweza kateuliwa ikitoka huko mkoani mashambani ikashushiwa hapa, na wafanyabiashara wote wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani wakachukulia bidhaa zao hapa. Kwa wito wangu kwa viongozi, waheshimiwa madiwani wa kata hizi za hapa Chanika, Zingiziwa na jirani, wenye viti wa mtaa, viongozi wa CCM, waheshimiwa madiwani ambao mwenyekiti wa chama unawasimamia, tunapoleta maendeleo tusiangalie leo mimi niko hapa mbunge wa Ukonga, tuangalie watu ambao watapata huduma wewe ukiwepo na usipokuwepo. Wakati hospitali Chanika inakuja hatukujua kama nitakuwa mbunge wa Ukonga mwaka 2020. Hospitali imejengwa kuanzia mwaka 2013. Tufanye maendeleo na mbele, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweke mbele kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Nia kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kuingia kwenye chaguzi, kushinda, kushika dola. Na dola sio mwenyekiti wa mtaa, dola sio diwani, dola sio ubunge wangu mimi. Tunaendelea kuwaomba sana wananchi na wenye viti wetu wa mitaa wanaoingia kwenye uchaguzi wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Na mwakani wote watapata fursa ya kugombea udiwani, tutapambana kushinda kata zote. Na mimi nimeshawaambia wananchi wangu, mwaka 2025 chama changu Chama cha Mapinduzi, uchaguzi wa udiwani, uchaguzi wa ubunge, uwanja uko wazi kwa kila mtu apambane kwa hali yake, apambane na nazi zake na mganga wake. Lakini Chama cha Mapinduzi 2025 tunaye mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi ambacho chama hiki kiko ndani ya damu yangu, nitapambana usiku na mchana kutengeneza mazingira jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam na nchi nzima, Mama Samia apate kura nyingi. Kwa naendelea kuwaomba mwenyekiti wa wilaya ajenda hii kwa viongozi wote wa chama na serikali kwenye jimbo la Ukonga, tuweke mbele ajenda za Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio atapeperusha bendera ile ya kushika dola, kutimiza malengo ya Chama cha Mapinduzi ya kushika dola. Na sisi wengine mipango ya Mwenyezi Mungu tutaendelea kuzingatia na demokrasia, lakini kubwa chama hiki 2025 kushika dola, na kushika kwake dola ni kwa ugombea wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na nitatumia fursa hii kumpongeza kidhati ndugu yangu Kaniki kwa kuweza kudedicate mashindano haya kwa jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana. Na mimi naamini wana michezo wote waliounga mkono michezo hii watamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na 2025 tutashinda vizuri. Lakini kikubwa tuwe na michezo yenye furaha, michezo yenye amani, michezo yenye afya, na jimbo hili la Ukonga liendelee kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi. Na washukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa niko tayari.